Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Bajeti ambayo inapitishwa kwa kila wilaya. Viongozi hao mmewachagua ninyi. Na ndio maana ninawaomba wanachalinze, mjenge mikakati. Mchague maeneo yenu mnayotaka, kwamba tunataka stendi iwe pale, tunataka soko liwe pale, halafu mengine tutayafacilitate sisi kama serikali. Haiwezekani kila mtaa ninaposema nikifika pale naambiwa tunataka stendi, wakati mna viongozi na wengine mmewachagua ninyi wenyewe. Mimi mniachie swala la kushughulikia hii eneo la Chalinze kulipeleka mbele, ambalo ni gumu zaidi. Haya madogo madogo niwaachie hao wadogo wayashughulikie. Chalinze oye! Chalinze oye! Waambieni kwanza, alafu wakishindwa siku nikija hapa mniambie. Chalinze oye! Nimeeleza, nimetoa mwelekeo wangu na mwelekeo ndio huo. Sasa inawezekana sijawafurahisha. Wewe mbona unamwangalia sana mke wangu? Ninyi watani zangu, ninyi ni watu wa ajabu sana. Na kwa vile ni mweupe unataka umchukue mke wangu kweli? Chalinze oye! Ndugu zangu wananchi wa Chalinze, ninawapenda. Ndio maana nimesimama hapa. Ninafahamu changamoto ni nyingi, haziwezi zikaisha siku moja, lakini ninachotaka kuambia, niko pamoja na ninyi. Ninajua kuna mambo ambayo hayajaenda vizuri, kama stendi, kama soko. Sasa simuniachie na mimi nifuatilie polepole. Hamtaki hata nifuatilie. Kwa hiyo yale mniachie, lakini nishughulikie haya makubwa ya maji kwanza, kwa sababu huwezi ukawa na soko wakati maji hayapo. Utaoshea nini samaki? Umenielewa? Huwezi ukawa na stendi kubwa ya kisasa wakati watu watahitaji vyoo wakati maji hayapo. Ndiyo maana mradi wa maji ni muhimu sana hapa Chalinze. Na ni kweli mmeteseka. Siku za nyuma kila mtu alikuwa anapita na madumu pale. Ulikuwa unajua Chalinze ukikutana na madumu kwenye baskeli na matololi. Najua yamepungua kidogo tatizo hilo, lakini tunataka tulimalize zaidi. Naomba ndugu zangu wa Chalinze mniamini. La pili, kuna ugonjwa wa Ebola, kwa nani wa corona. Tujiepushe na misongamano. Mpaka sasa ugonjwa huo haujafika Tanzania, lakini umeshapiga hodi kwenye nchi jirani. Tanzania hatuna mgonjwa hata mmoja. Ninachowaomba ndugu zangu wa Chalinze, tusibweteke. Ni lazima tusigusane mikono. Tunawe mikono kwa maji. Na ndio maana nasema maji hapa ni muhimu na sabuni. Masharti yote yanayotolewa na wataalamu tuyazingatie. Ugonjwa huu ni mbaya. Tuepuke mikusanyiko. Hata mimi hapa ninafanya makosa kwa sababu nimesimama hapa nimewafanya mkusanyike. Na ndio maana nataka niondoke haraka haraka ili msiendelee kukusanyika. Hamtaki niondoke nafuu mpate nafuu mpate corona. Ninyi watani zangu ninyi. Lakini ninachotaka kuambia, serikali inachukua juhudi zote za kuhakikisha tatizo hili linamalizika, la kuweka tahadhari zote. Na ndio maana tumeamua hata mwenge mwaka huu usikimbizwe, kwa sababu utakuwa unaongeza mkusanyiko. Ikitokea
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.